Barikiwa na namshukuru Bwana kwa sababu ameniokoa. Amina. Na shukuru siku ya leo. Nataka tuendelee katika mfululizo ya mafundisho tumekuwa naye kuhusu nchi ya rohoni, the supernatural. Na mahali tumefika sasa ni kuhusu mbingu iliyofunguka, the open heaven. Na tungali tunaendelea, na siku hii ya leo tutaongea machache au mengi kuhusu mbingu iliyofunguka. Ni nini hicho kinapata mtu ambaye mbingu yake imemfungukia? Na moja kwa moja tuende katika mahali ambapo Mungu amepatiana tukasome scripture ili tukaweze kubarikia mtu na mwingine. Oh Jesus, we love you. We bless your name. Twende moja kwa moja katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo ni 7 mstari ni wa 12. Some mistari miwili tu. Na jua Mungu atatubariki. Katika mwaka wa 600 wa maisha ya Nuhu, mwezi wa pili, siku ya 17 ya mwezi, siku ile chemichemi zote za vilindi vikuu vilibubujika kwa nguvu, madirisha ya mbinguni yakafunguka, mvua ikanyesha juu ya nchi siku 40 mchana na usiku. E Bwana, kabariki neno lako. Roho Mtakatifu kaachilie ufunuo kusudi tukaweze kupenya ya rohoni na ya mwilini ambaye inatuhusu wakati huu tunaishi. Nashukuru Bwana, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Wapendwa, Biblia ni dhahiri, kama vile tu unaniona na kuona, hakuna kitu kina ungumu, kwa sababu Mungu wetu si mgumu, hajajificha kwa wale ambao wanamtafuta. Mungu ni nuru, na katika nuru ndio neno la Mungu linazama, na hiyo neno ndiye Yesu Kristo. Alikuweko, yupo, atakuwa. Ukiangalia wakati wa Mwanzo 1 mstari wa kwanza mpaka wa 3-4, akaangalia dunia hii akaona imejaa utupu, ukiwa, imejaa giza, hakuna kitu chochote kilikuwa na mpangilio. Ndiposa akaachilia neno na iwe nuru, na hapo ndipo mpangilio ikaonekana, uhai ikaonekana kwa sababu ya nuru. Hakuna giza inakaa mahali nuru yupo. The glorious light of Jesus Christ dispels and destroys every demonic darkness. Haitaweza kukaa, haitaweza kujimudu mahali nuru yupo. Tunaona huyu ni mtu anaitwa Nuhu. Wamepelekana na Mungu katika safari. Akaitwa na Mungu, kaambiwa Nuhu, nijengee safina. Wakaulizana maswali, safina ni nini? Akapewa vipimo, measurements, akapewa idea, akapewa kila kitu. Na akaambiwa anza kuambia watu, kuhubiri. Kuhubiri ni kuambia watu kuhusu huyo nuru, kuhusu huyo mweza, kuhusu huyo mwenye uhai. Akawaambia kuanzia siku ya kwanza, ya pili, mwezi wa kwanza, mwaka wa pili, miaka 120, 120 years. Pasipo familia yake ya watu 8, hamna mtu mwingine wa nje alikubali. Na injili hii inaendelea. Ambia jirani yako, injili hii inaendelea. Wakatae, injili iko hai. Haleluya. Sasa mahali tumesoma Tunaambiwa ya kwamba katika mwaka wa 600 wa maisha ya Nuhu, he was 600 years wakati maneno imetendeka. Kama sijui miaka yako 10, 40, 60, 70, 100, miaka yako tu, kuna kitu divine Mungu anataka kukutendea. Ukakione, ukakiguze, ukatembee nacho, ukakikumbatie, you embrace it. Kulikuwa kumekaa watu duniani, hakukuwa na experience ya mvua. Maji ilitoka chini na juu, gharika kabeba ile zabibu. Yohana Injili 7 mstari wa 38, wamwaminio Yesu ndani ya tumbo zao vijito vya maji ya uzima zitabubujika. Kulikuwa kumekauka kwa maji katika maisha yake ya Nuhu na wengine kulikuwa kumekauka kwa sababu mbingu ilikuwa imefungikana. Katika hiyo miaka yake 600, amekaa miaka ya kisirani tabu, kukatendeka mambo mawili. Hiyo siku tumetajiwa hapa, imepatiwa mpaka mwaka 600, mwaka, mwezi. Hebu sikia, these things are not written just for us to peruse and tuachilie, iko na maana. Katika mwaka wa 600 wa maisha ya Nuhu, maybe it was his birthday, 600 day of birthday, mwezi wa pili, February, siku ya 17 ya mwezi huo wa pili, the 17th day of that month of February, siku ile chemichemi zote za vilindi vikuu zilibubujika kwa nguvu. Oh my God. The English Bible is saying the fountains of the great deep were broken up. The fountains, the source of the water, the origin of the water, the reservoirs. Inasema mahali maji inatoka chemichemi ikabubujika, ikabubujika, maji ikaanza kutiririka. Tunahitaji maji. Kulikuwa kumekauka jana, Nyeri kulinyesha kidogo na tunatarajia. Mahali nilikuwa nimekaa nje, miti ilikuwa brown brown, lakini wakati mvua imenyesha ikasafishwa. Kulikuwa na vumbi ikaondoka, ikanyamaza, ikachindiliwa chini. Maji ni uhai. Ambia jirani yako, maji ni uhai. Maji ni uhai. The fountains of the deep broke, and the windows of heaven were opened. Madirisha ya mbingu ikafunguka. Maji inatarajia, inatangulia, madirisha inafunguka. The Holy Spirit, the blessings come. Yesu alisema, it is expedient for me to go to the Father so that he can send the Holy Spirit, the promise of the Father. Ni ya muhimu sana nikaende kwa Baba kusudi akaachilie ahadi na ndiye Roho Mtakatifu. Pasipo Roho Mtakatifu hata tuokoke tuseme nini? Quote Bible yote itakuwa tu maneno bila nguvu. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu, power of the Holy Spirit, your breakthrough. Utapenya. Hallelujah. Hizi ni topic mbili siwezi nikazifundisha leo. Ili nitaongea leo Ni vile madirisha ilifunguka. Hiyo ya kububujika, kuvujika vilindi vya maji itakuwa on Sunday. Ambia jirani yako, don't miss Sunday. Yes, that's a promise. Hallelujah.
Amen.
Don't miss Sunday. Wakati mbingu ilifunguka, there was a flow of the rain. Kukawa na mtiririko wa mvua, kukawa mtiririko wa maji. Wakati mbingu yako itafunguka, kutakuwa na mtiririko wa baraka.
Amen.
Kutakuwa na mtiririko wa kuinuliwa.
Amen.
Ikiwa ni mahali umeajiriwa, promotions will follow. Mpaka watu wanaulizana, kwani huyu anakulanga nini? Amepewa bosi nini? Sikupea bosi kitu, ni kwa sababu wewe umejaa maji ya uzima. Kibali ni cha kwako, hakuna maroho ya kukataliwa. Unaanza kabiashara kidogo, watu wana flow pale, wanapanga laini. Si ati katika opposite kibanda hakuna kitu, iko, lakini umebeba maji ya uzima, umebeba uhai, umebeba Zoe life. Kwa hivyo lazima uattract. Hiyo ni spark ya kiroho, watu watakuja,
Amen.
watapanga laini. Haleluya!
Amen.
Kila mtu kiumbe mwanadamu, mimi kama wewe, ikiwa nitafaulu kibiashara, ikiwa utafaulu katika mahali umeajiriwa, ikiwa utafaulu kilimo, ikiwa utafaulu kimasomo, kiafya, lazima mbingu yako ifunguke. There must be an open heaven. Na hapa ndipo unaona utofauti. Watu wanaenda kutafuta nguvu za giza na hawajui giza sio nuru. Wanafaulu miaka kidogo tu, alafu kunakuwa na shida katika hiyo boma. Premature death, magonjwa hayaeleweki, kisirani. But as for us, who are of the kingdom of light, tutakaa tukiwa tumebarikiwa.
Amen.
Hata katika miaka ya mia na mia hatutaanikwa nje kama kuni. Inua mkono wako, sema: Baba, katika jina la Yesu, naomba leo ukaninyweshe maji ya uzima ili mbingu yangu ikafunguke. Ninakuhitaji Roho Mtakatifu. Holy Spirit, I need your Holy Spirit. Nikaelewe neno hili katika Biblia, likawe neno la kwangu, likawe faida kwangu. Sitaki tena kukaa mtu kukaukiwa kibiashara, kidoa, sitaki tena kisirani. Nataka kufaulu, nataka kupenya. Ewe Bwana kanisaidie. Oh, shala baba baba baba. Kotari barababu shanda. Ndoa nyingi zimekwama kwa sababu hakuna maji ya uzima. Hakuna vijito vya maji ya uzima. Ni kukaukiwa. Mdomo, maneno imekauka. Ukitoka nje, hata mahali unaenda kibiashara, ukaukiwa. Kurudi nyumbani, umekauka. Mama naye mahali alienda mnakutana watu wawili wamekaukiwa. Hakuna uhai. Tunaangalia mama, unamuuliza, na wewe ni nani? Unaona kama ni dada yake yule mkubwa, yule ambaye meno imeenda. Na ni yule yule. Lakini kwa sababu ya kukaukiwa, mimi sitaki kukaukiwa. Sitaki. Sitaki. Sitaki kukaukiwa. Na mimi sitaki miaka 70. Hiyo amesema ati wakienda kuzika wanasema ukipita miaka 70 kuna bahati sana. Hiyo ingine ni ya taabu, kisirani, utakuwa umekujamana, you'll be worked. I will not, because my Bible tells me nitaenda miaka 120, na ikiwa hutaki enda urarue hiyo Biblia. Genesis 6:3. You go 120. God said, I will never struggle again with man.
I'll give you 120 years. Hii ingine ya binadamu mimi siko hapo. Wewe kaa na hiyo miaka yako ya kidini dini, utaenda tatuacha. Unaenda haraka, unaenda wapi? Wewe uliza kijana nini jirani yako, unaenda wapi wewe? You have not done anything. God has made you, has destined you. Lazima ufanye kazi ya Bwana. Kuna watu wengi huku hawajasikia neno, wanataka Mungu, na ni wewe na mimi tutawatafuta. Ndiposa ukisikia tunaenda crusade, wacha kwenda nyumbani. Umekaa nyumbani sana, sasa twende crusade. Pia jirani yako twende crusade. Kama revival. Hallelujah. Mungu anahitaji tutembee katika upenyo, breakthrough. Mungu anataka tutembee katika breakthrough, open heaven, mbingu iliyofunguka. Haitawezekana kwa mtu ambaye amekwama katika mambo ya kidini, katika mambo ya kitamaduni, katika mambo ya kiburi, pride. Hamna kitu niko nacho, hamna kitu uko nacho, bure if you don't have Jesus. Na kuwa na Yesu ni yawe ndiye supreme katika mambo yote. Mzee mmoja just the other day, siku ile ingine, anaitwa Nebukadnezar, akajenga vitu ambavyo vilikuwa vya kimaajabu kimaajabu, hata kukaa na mashamba ambayo inaitwa Hanging Gardens. Ambia jirani yako Hanging Gardens. Sijui ilikuwa imening'inia mbinguni namna gani, mashamba. Akaachana na hii ya Mungu, akajenga ingine huko. High level architectural design huku juu, mpaka akaona hakuna Mungu. Naye Mungu ni nani? Akaondoa akili zake. Akawa blank. Alikuwa permanent, alikuwa nini?
Factory reset.
Oh, naambiwa aliondolewa za binadamu akafanyika ng'ombe. Katembea na miguu nne. Usikaseme hakuna miguu nne, alitembea. Hiyo mdomo yake ambayo ilizoea kula vinono vinono, alikula nyasi. Akaondoka kwa binadamu, akaingia bustani. Akaingia kwa wanyama hewani. Na hakuulizana kwa sababu hata yeye ni mnyama. Kwani punda na jirafu wanaulizana nini na wanyama wengine? Alikaa huku na wao kwa sababu ya kiburi. Inua mkono. Sema, Baba, katika jina la Yesu, kanisaidie ile kiburi niko naye, kaiondoe. Sitaki. Mimi nataka kukaa katika ufalme. Iwe niwe na ushindi na niwe na uhai. It is true. Hiyo kiburi inafunga mbingu, mtu anakaukiwa. Mama, wacha kukaa kana kwamba hujaoleka. Macho yako yaone mume wako. Funga macho kwa wengine. Hata yeye mwanaume. Wacha angalia mwanamke anatembea, anatembea alafu unasindikisha. Na vile mapikipiki yako utagongwa wewe. Wacha hiyo maneno. Mwambie wacha hiyo maneno. Ukitaka kuangalia angalia yako kwa nyuma. Mwambie, can you catwalk? Again? Hata mkama saa 5 hakuna shida. Hakuna shida. Na uweke ile praise nzuri. Anakatika hapo unafurahia. Wachana na ya barabara. Ambia jirani yako wachana na ya barabara. Wachana na ya barabara. Mwambie tena wachana na ya barabara. Mbingu itafungikana ukiangalia hiyo ya barabara. Wachana naye. Na wewe dada, vaa kama unaenda kwa Yesu. Wacha kuvaa kama unaenda K Street. Wewe sio wa huku. Wewe ni wa mbinguni. Mwambie wewe ni wa mbinguni. Ongea na mtu mwambie wewe ni wa mbinguni. Ati unavaa kwingine, ukitaka kuchukua kitu hapa lazima ufanye hapo zingine. Vaa nguo nzuri. Mwambie vaa nguo nzuri. Mrudie tena ili asikie, mwambie vaa nguo nzuri. Modest dressing. Si ni sawa sawa?
Mbinguni usicheze naye. Kitu kidogo tu inafunga mbingu ya mtu. Na mbingu ikifungikana hakuna mvua. Hakuna. There is no blessing. Mvua ni blessing. Mvua ni refreshment. Haitapatikana. Hallelujah.
Amen.
Naomba na ninajiombea ili nikae chini ya mbingu iliyofunguka. Au namna gani mama? Unajua nataka nikuonage hivyo tu. Hivyo tu. Mimi sitaki macho yangu yaanze kuangalia ingine. Hapana. Hii tu. Sitaki ingine. Sitaki ingine. Amina. Amina. Amina, amina my sister. That is good yo. I love that. Hallelujah. Unajua hatujaondoka duniani, tuko tu. Na yule anataka kwenda aende atuache sisi tuendelee. We got ministry, tuko na huduma tunafanya, hatutaki kwenda. Hallelujah.
Amen.
Watusaidie sana. Nakupa mambo matatu tu tufunge. Maana ya mbingu iliyofunguka ni nini? What is it that bring when the heaven is open? Ni nini hiyo inatokelezea? Niko na sita lakini nitakupatia tatu tu. Si hata wewe uende ukafanya research hiyo ingine. Ambia jirani hata wewe ufanye research hiyo ingine. Sawa sawa. Hallelujah.
Amen.
Mbingu ikifunguka, Mbingu ikifunguka ni kumaanisha mbingu yenyewe inakuja hapa inavamia dunia. Naye dunia inatoka hapa inavamia mbingu. Hiyo ndio kumaanisha mbingu imefunguka. Inavamia vipi? Unakuwa na mawasiliano. Wewe unawasiliana na mbingu pasipo kukwama kwama au kufungikana. Naye mbingu ikikutaka inawasiliana na wewe moja kwa moja. Na hiyo ndio watu wengine wanasemaga upenyo, breakthrough. Hiyo ndio mbingu iliyofunguka. Haleluya. Hiyo ndio mbingu iliyofunguka. Na ni kazi. Ni kazi mingi sana. Jana nimeshika mjukuu wangu hivi tuna cross barabara katika mji wa Nyeri. Na kijana mmoja anaendesha bike. Na cross tu. Anasimamisha ananiambia, "Wewe mzee, kwa nini unapita barabara ukishika mtoto kama unaenda pole pole?" Muangalie hivi tu. Hata hiyo sikukwambia. Nibeba mtoto wangu hivi navuka. Natembea tu. You know, wakati mtu anakuongelesha vibaya, na wewe unaenda tu, hata body language yako haina vita, anasubaha. Yeye ndiye alifanya traffic jam, magari kuja ikasimama, mimi nimeenda. Sasa mimi na yeye, nani alionekana kisirani? Mimi barabara niliondoka, yeye akafanya akanena maneno ya kutuzi ya maneno mbaya na akaweka jam. Wakati mbingu imeondoka, yani mawazo yako yako free, unaaziliana na mbingu. Hata mtu akwambie neno gani, si mtu akikuita wewe ni ng'ombe, kwani wewe utakuwa ng'ombe? Hebu jiulize, utakuwa ng'ombe kweli? Na ukimrudishia ukwambie hata wewe ni kuku, sasa mtaanza kupigana kwa sababu hata wewe unaonekana ni kisirani. Lakini ukienda tu hakutakuwa vita. Na ndiposa naambiaga mama, wachana na mzee. Wazee hupitia mambo magumu sana mchana, gumu sana. Na wazee sio kama nyinyi wa mama. Wazee wanagushiana wengine, wengine ni mekanika anamgushia chuma, wengine mahali walikuwa anamgushia maneno ni vumbi. Nakuja nyumbani, kuwa mpole, mpokee vizuri. Hey, hey, umeshindaje? Pokelee, patie angalau kikombe ya maji ya kunywe.
Na hata ikiwa hakuja na kitu, encourage him. Mwambie kesho, Mungu anakuja. Kesho mbingu inafunguka, unaenda kupata kibarua, unakuja na vinono. Yule mzee kesho atakuwa akiuliza kutakuja lini. Amke akatafute. Lakini ukikuja tu mweng'ethia una mwanaume aina gani anakuja tu kama mjusi, like a lizard. Kwani hukufanya kazi? Si wanaume wengine kwao kuna chicha, kuna manyama. Wewe utakuwa ukicheka hivi, watu wakicheka utasema hamna meno. Ambia jirani yako wacha. Tunaenda mbingu. Mwambie tunaenda mbingu. Na tunataka kupenya ndani ya mbingu iliyofunguka. Ongelesha mzee vizuri. Mwambie hivyo, ongelesha mzee vizuri. Wacha mambo mengi. Na unajua kama wazee hataki kubadilisha manguo sana. Naweza kaa na hii shirt siku mbili tatu. Tafuta wakati ametoa tu jasho, kwa sababu ya jasho ya ugali, chukua, vua, hata vaa ikiwa na maji. Hata wewe tumia akili. Halo? Tumia hiyo socks, weka kwa maji, fanya haraka haraka. Atatafuta zingine kesho, lakini ukiweza kutafuta ya jana ndio atavaa, ya juzi ya jana ndio atavaa, na kutakuwa na uvudo. Lakini lazima wewe utumie akili ili mbingu ifunguke kwako katika mama yako. Ndoa zibarikiwe, ndoa zibarikiwe, mume abarikiwe, mke abarikiwe, watoto wabarikiwe, biashara za familia zibarikiwe, watoto masomo yao ibarikiwe. Tupenye, tupenye katika jina la Yesu. That's it. Naona watu wakitembea chini ya mbingu iliyofunguka. Maji inatiririka. The rain is flowing. There was flow of the rain. Ukiachilia roho atiririke, the spirit to flow, utaona vile mambo yanabadilika. Hallelujah. Naona tumebarikiwa. Ya pili, wakati mbingu imefunguka ni kumaanisha dunia imeunganishwa na mbingu. The earth is connected to heaven. Mbingu yako ikifunguka, maisha yako ni connected to heaven. Biashara yako ni connected to heaven. Ndoa yako ni connected to heaven. Imeunganishwa na mbingu, imeunganishwa na Mungu. Hey. Ikiwa umeunganishwa na mbingu na Mungu, ni nini unakosa? You are blessed. Hallelujah. Unasikia mtoto akisema, unasema na hiyo ni nini? Homa. Ah, wewe si kitu. I rebuke you in Jesus name. Mtoto anakuwa buheri wa afya. Tutawekelea wagonjwa mikono. We will cast out devils. Hiyo sio ya pastor. Ambia jirani yako hiyo sio ya pastor. Ni ya muaminio, ni ya mrokore kama wewe na mimi. Hata niombeeko. Na ni homa tu unanipigia simu. Pasi, niombeeko. Unakohoa. Wacha. Ikemee tu. Haleluya. Tukiwa tumekutana, mbingu zimefungua, kila mtu mbingu yake imefunguka. Hapa miujiza itatendeka. Hapa miujiza itatendeka. Watu watatoka wakiwa wamebarikiwa na tutapenya. Haleluya. Yaani dunia na mbingu zinawasiliana vizuri. Zina connect vizuri, zinaunganishwa vizuri. I can see how we are blessed. Hallelujah. Unaona hiyo biashara yako? Usiende hivi tu. Unaona mahali umeajiriwa? Usiende hivi tu. Pray. Utoke ukiwa na nguvu. Uko na mamlaka ya hiyo ofisi. Haijalishi level yako katika hiyo ofisi. Lakini kwa sababu unabeba mfalme wa wafalme na ulimuita kila asubuhi, nakwambia lazima mbingu yako itafunguka. Lazima utaunganishwa na mbingu. Na mwenye hiyo ofisi haijalishi kama ameokoka hajaokoka, nakwambia atakuita na utapata promotion. Hallelujah. Kwa sababu katika uso wako hujabeba rejection, kukataliwa, umebeba utukufu wa Bwana. Watu wote mbingu zao zimefunguka, wamebeba utukufu wa Bwana na wanaonekana kwa sababu nuru iko juu yao.
Haleluya. Wakati hali ya familia imeunganishwa na mbingu, biashara imeunganishwa na mbingu, afya ya mtu imeunganishwa na mbingu, huduma kama hiyo imeunganishwa na mbingu, kutakuwa na hali ya kubarikiwa kila wakati, kutakuwa na hali ya baraka kila wakati, hali ya amani kila wakati. Watu hawatakuwa na vita, watu watakuwa sawa sawa. Wakikuinukia wewe, mbingu yako imefunguka. Imagine hawatakuweza, hawatakuweza kwa sababu mbingu yote imekuja on your behalf. Haleluya! Mbingu yako imechuka. Angalia Shadraka, Meshaki, Abednego wamerushwa katika tanuri la moto, mbingu yote ikachuka, moto ikanyamaza, kwa sababu aliyetuita mwenye mbingu anaitwa moto, anaitwa fire. Hii fire ingine inanyamaza. A marriage that is connected with an open heaven, there are blessings in that marriage. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namalizia na hii. Mbingu itashughulikia mambo ya dunia. An open heaven means the heaven will involve itself with the affairs of the earth. Hallelujah. Wakati mbingu yako imefunguka, ni kumaanisha mbingu ya Mungu itajishughulisha na mambo yako. Oh, rabababababa shalabakasataka. Mbingu itashughulika na mambo ya dunia. Familia yako mbingu itashuka ishughulike. Afya yako mbingu itashuka ishughulike. Watoto wako, haijalishi wako Mombasa, wako Kisumu, wako Nyeri, wako wapi, mbingu itashuka itashughulikia hao watoto. An open heaven. Mbingu iliyofunguka. Mbingu iliyofunguka. Ambia jirani yako, mbingu iliyofunguka hufanya Mungu achuke ashughulike na wewe. Mwanzo 28, mtu anaitwa Yakobo, Jacob, akawa ako katika hali ya kukimbia aondokee kifo ambacho kilielekezwa kwake na kaka yake, ndugu yake. Akaenda katika jangwa, usiku kamkutilia huku, akachukua jiwe. Hebu nisaidie hii jiwe hii. Help me that stone. Akachukua jiwe akaweka chini, akalala. He made the stone to be a pillow. Akalala, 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 akalala. Mbingu ikafunguka. Mtu ambaye ameweka jiwe stone kama pillow usiku faragani katika jangwa, akaota ndoto, kaona ngazi imekanyaga ardhi na mbingu, malaika iwatembea chini na juu.
Malaika wa Mungu. Mtu ako na akili nzuri aweke hii iwe piro, lakini Mungu wetu ni Mungu wa maajabu. Ambia jirani yako, Mungu wetu ni Mungu wa maajabu. Mungu anataka kutuambia katika ile hali uliyoko naye, haijalishi shida unapitia, haijalishi kukosa ambao unapitia, haijalishi hiyo ndoa. Umesema mzee amekupiga teke, hajakupiga teke. Hiyo ni jiwe. Ambia jirani yako, hiyo ni jiwe na ni piro, ilalie. Anga yako, mbingu yako itafunguka, na wakati malaika atatembea, you have a breakthrough. Hallelujah.
Amen.
Haijalishi ni nini inafanyika katika maisha yako sasa. It doesn't matter. Mimi husema wachawi watoe nguo, wala wanatembea usiku wakiwa hawana nguo. Mimi nitanunua nyahunyo, kora nzuri sana. Unajua mtu akiwa uchi itaingia vizuri sana na uipake mafuta. Mimi sitaogopa, nitakunyorosha wewe unatembea usiku ukiwa mchawi. Kwa sababu ndani yangu ninabeba mbingu iliyofunguka, nabeba mfalme wa wafalme ambaye hana uoga. Yeye ndiye jana, leo na milele. Yeye ndiye akaumba dunia hii na ataendelea.
Amen.
He changes, never changes. He has no turning of shadows. Oh, I love you Jesus. Haoni mlima, haoni kukaukiwa. Hebu kuja hapa Maria, kuja unisalimie. Kwani Maria ni nani? Kuja hapa Tabitha, nisalimie. Bwana Yesu asifiwe. Unaendeleaje? Niangalie sasa. Si uko poa? Mbingu imefunguka. Sema mbingu imefunguka. Sema mbingu imefunguka. Nataka nikushike mkono hivi. Sema mbingu imefunguka. Sema mbingu yangu imefunguka. Mimi Maria, mbingu yangu imefunguka. Hakuna mchawi. Hakuna mchawi atanisumbua tena. Hakuna chuchu. Maroho yote ya chuchu kufa, kufa, kauka, kauka. Sema damu ya Yesu. Sema damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Sema damu ya Yesu. Damu ya Yesu itanisaidia kuondoa malaana yote, maana maneno ya chocho, kukaukiwa ya chocho. Mimi nitatembea nikiwa jasiri. Talea watoto wangu. Nitalea watoto wangu nikiwa nimebarikiwa. Nikiwa nimebarikiwa. Hebu niangalie macho, tufukuze hiyo chocho. Chocho aliyekaa ndani ya Maria, nimekuarrest. Yesu mwana wa Mungu amechuka. Yesu mwana wa Mungu amechuka. Hutamzuia tena kutembea, kufanya kazi zake, kuanzia kichwa mpaka miguuni. Hiyo moto, hiyo moto ikuchome chuchu. Madhabahu ya chuchu, vujika, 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 vujika. Vujika, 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 vujika. Hey, ichiwa na nguvu, wewe madhabahu ya chuchu. Ichiwa na nguvu, ichiwa na nguvu kabisa, ichiwa na nguvu. Huyu mtoto lazima alee watoto wake. Huyu lazima akae katika ufalme wa Mungu. Hatatoka tena, hatatoka tena, hatatoka tena, hatatoka tena. Ufanye nini chuchu? Ufanye nini chuchu? Nimekuarrest. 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 Nimekuarrest sasa. Fire. Fire. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Uchawi wa miguu. Uchawi wa miguu. Shomeka, shomeka. Shomeka miguu. Shomeka, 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 shomeka. Shomeka, shomeka miguu, miguu. Nyayo zake zisomeke. Wewe mchawi, achilia miguu. Achilia nyayo zake. Fire, fire, fire kutokea nyayo zake. Fire, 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 fire. Fire, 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 fire. Fire, fire, fire. Baki kwa mabega.
Kwa shadow shadow shakwa shakwa seke peteketere rando karoposetereke reka pasarika. Achilia subconscious mind yake. Achilia chocho. I free you from the altar of your grandmother. I free you now completely. Receive the altar of Jesus Christ. Receive the altar of Jesus. Pokea uhai wa Yesu. Pokea uhai wa Yesu. Katika mwili, nafsi na rohoni. Pokea uhai wa Yesu. Pokea uhai wa Yesu. Giza iliyokuwa imekukalia iondoke. You will live, you will not die. Ili uangalie watoto wako. Ili I bless you. Nakubariki. Wewe unaenda mbali. Naondoa kifo ya mapema. Naondoa kukaa kihasara hasara, kuishiwa, kukaukiwa. Na leo naachilia maji ya uzima. Let the rivers, the living water, the rivers flowing, the living water flow inside of you. Power of the Holy Spirit to flow inside you. And the peace, amani ya Bwana ikaweze kutiririka ndani yako. Amani ya Bwana ikatiririke ndani yako. I decree and declare to you, Maria, you live at a divine open heaven, divine favor, provision, protection, breakthrough, health, portions of your inheritance. You shall be robust and blossom like the cedar of Lebanon. You will be fruitful like the tree planted by the side of the river, ever green, ever fruitful every year. I release the blessings of your heart. I release the blessings of your resources. You are blessed as you leave your home and back in the evening. Yes. Numbers 23:23. There is no witchcraft or enchantment unto you and your posterity. You are blessed. You are blessed. You are favored. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Enda ukamtumikie Bwana na ufufue ki Casting crowns, lifting up, bowing down.
Adonai,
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 Adonai, you reign on high.
We will rise
In your name, Adonai, you reign on high.
casting crowns,
Casting crowns, lifting hands, bowing down, so we come to you.
Casting crowns,
Casting crowns,
lifting hands,
lifting hands, bowing down, so we come to you.
Adonai,
Adonai, Adonai, Adonai, you reign on high. We will rise in your name, Adonai, you reign on high. Adonai, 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 you reign on high. We will rise in your Genesis 28 verse number 13. There above it stood the Lord and the God of Isaac. There above stood the Lord and said, I am the Lord God of your father Abraham and the God of Isaac. I'll give you and your descendants the land on which you are lying. Mungu akajitambulisha na akasema, mimi ndiye baba wa Ibrahim na baba wa baba yako Isaka. Na akamwambia, mahali umelala ukaweka jiwe liwe pilo, nitabarikia watoto wewe, watoto wako na watoto wa watoto wako. I want to speak to somebody. Nataka nikaongee na mtu. Mahali upo, sijui unafanya biashara gani. The land means resource. Inaonekana tena is a realm. The land is a realm. Ni eneo, ni territory. Mahali Mungu amekuweka, where you are lying with the difficulties, problems, Mungu amekupatia iwe yako ya kumiliki pamoja na kizazi na vizazi, na wewe umebarikiwa. Haleluya. Naomba tusimame. Thank you, Lord.